Hadi ashara, tambihi ya 11. Ahyanan, kuna wakati mwingine yuwafiqu aljinniyu ala alkhuruji walakinahu la yastati'u. Kuna wakati mwingine ule shetani mnakubaliana kutoka na basi natoka, lakini sasa hawezi kutoka, ima lisighari sinihi, ima kwa udogo wa miaka, au qillat ibratihi, au ujuzi wake kutoka ni mdogo, hajui. Naam, wasatajidu yataarafu bidhalika, na hivyo anakubali. Wayaqulu laka saidni fil khuruj, na anakwambia nisaidie kutoka, nisaidie kutoka. Fi hadhihi alhalati taqra alayhi surat Yasin kamilan wa tuadhinuhu fi udhnihi, na iko katika hiyo hali basi msomee ile Yasini yote na umwadhinie kwenye sikio lake. Watuadhini fi udhunihi, na umwadhinie kwenye sikio lake. Thani ashara, tambihi ya 12, arruqyatu takunu bitartil wa khushu'i wa bisauti masmu'i. Ruqya hiyo kataratibu hiyo na khushu' na sauti ya kusikilizika. Usimsomee mgonjwa sauti ya chini, hapana, hiyo sauti qul huwa Allahu ahad Allahu samad, sauti tena kwa khushu', sio uko unamsomea mgonjwa roho yako iko pangine, kama ndani ya sala uko pale ndani ya sala kiro yako iko pangiko nje, si hivyo, huyo pale pale uwe na khushu'. Thalith ashara, tambia 13, ahyana yushtaratu aljinniyu sharitan muayyanan, kuna wakati mwingine sheitani anatoa shuruti fulani. Fa in kana fiha ta'ata lillahi wa rasulihi, ikiwa hiyo shuruti ni ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ka kaulihi, kama vile anasema yule shetani, sakhruju minhu bisharti an yuhafidhu ala salati, nitatoka katika mwili wake kwa sharti awa na sali. Au sakhruju minha bisharti an tatahajjab, nitatoka katika mwili wake kwa sharti avae jilbabe. Unaona hii anatoa, hapana huyu shetani kumtii katika hii njia, lakini huyu mgonjwa lazima atekeleze. Fala basa min talbiyati hadhihi shuruti, si makosa kutekeleza hiyo shuruti, lakini walakin tuarifahu anna fi'la hadhihi al-umur la ta'ata lahu wa inma ta'ata lillahi wahda. Lakini mnamtambulisha kama hiyo shuruti ya kusali kuvaa jilbabe sio tunamtii yeye, tunamtii ni Allah. Lakini msiseme kwamba ndiye tutamwambia asali na avae jilbabe. Ni makosa kumwambia jini hivyo, hiyo itakuwa akifanya ni shirki. Basi nenda, basi tutamwambia atakuwa na sali. Mwambieni hiyo shuruti yako atasali, lakini sio akutii wewe. Au mnamwambia hayo sio mambo yako ya kumwamrisha kusali, ya kuvaa jilbabe. Atavaa ni amri ya Mwenyezi Mungu, wewe toka tu katika mwili wake, toka. Na atafanya hayo kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili yako wewe. Wewe si lolote mnamkatalia. Sio mkubali, basi tutamwambia wana sali na wana vaa jilbabe, tutamwambia na zinaa aache. Ndugu yangu, na ule shetani anakwenda, basi ninakwenda. Akienda afu mnamwambia ule mgonjwa, bana, huyu jini kasema hivi, wewe sali na kuvaa jilbabe na zinaa uache, kama ufanyi hivyo itatakuua. Na ule anafanya hayo kwa ajili ya jini. Hii ni makosa, inakuwa ni shirki kubwa. Mwambieni kusali hivyo sio amri yako, wewe toka. Kuvaa jilbabe sio amri yako, wewe toka, ni amri ya Allah. Atafanya hayo kwa kutekeleza mambo ya Allah, kwa kumtekelezea Allah, sio wewe. Mnamwambia hivyo. Na ule shetani akienda, ule mgonjwa sio mwambie eti jina lako imesema eti usali. Mwamrisheni tu bana, wewe unasali ile yale mashetani asikurudi tena, wewe unasali ili yale mashetani asikurudili tena, wale wachawi wasikurogi tena, wewe unasali na kuwavaa jilbabe na mambo ya Mungu yafate.
Ni amri za Allah hizo, sawa ndugu yangu, usipuuzi sala hivyo. Lakini msimwambie jini ndio kasema, ni makosa. Mtakuwa mmemuingiza katika shirki na mwe mtakuwa shirikina. Wa in amara bimaasiyati fala tulabbiya lahu talabahu bal yuaqibu ala dhalika, na kama tamamrisha mambo maasi, hapana kumkubalia wala msimtii, bali adhibiwe wewe shetani. Kama nipige ngoma, nichinjie, nipe chumba changu, nipe hivi na hivi, msimkubalie. Na ngine nipe damu, nipe bangi au nipe pombe, msikubali. Nipe masafu yangu na tasbihi yangu na nguo zangu, makengele ya umbwa na maushanga na mampuli na vitu gani, wewe vifaa vya washirikina wachimba mizuka na hata kuomba mkoba, msimkubalie. Hiyo ni ukafiri. Rabi ashara, tambia 14, insarafahu Allahu anil marid famuru wa mamaka ayasjudu lillahi shukran ala takhalusihim min hadha dhalim wa tasjudu anta aidan lillahi shukran ala tawfiqi iyaka. Anasema kwamba kama Mungu atamponyesha mgonjwa, basi mwamrishe huyo mgonjwa na hao wako pamoja na mgonjwa wasujudu sijida kumshukuru Allah, na wewe pia mwenye kusomea usujudu, ambaye ala kwa kuwafikisha kwa kumtoa huyo shetani katika mwili wake, lirafi hadha dhulmi, kumtoa huyo mdhulumati katika mwili wake. Khamis ashara, tambia 15, insarafahu Allahu ala yadaika jiniyan fala taqul akhrajtuhu au saraftuhu walakin qul sarafahu Allah au kharajahu Allah wa iyyaka wal ghurur fa innahu min madakhili shaitani al-kubra. Anasema kama shetani ataondoka kwa kupitia mikononi mwako, usisemi nimemtoa mimi, nimemkimbiza mimi, usiyaseme hayo, lakini sema Allah ndo kamtoa, Allah ndo kamkimbiza, Allah ndo kamtoa, Allah ndo kamkimbiza. Na jiepushe na kujisifu jisifu. Kujisifu jisifu ndio mitego ya shetani mikubwa naingiliaga kumpoteza mtu. Ukimaliza kusali unajisifu ni makosa. Kutoa sadaka unajisifu ni makosa. Mgonjwa akapata kafadhali unajisifu. Mimi kwa kusomea wagonjwa alhamdulillah. Hapana kujisifu. Hapana kujisifu. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sadis ashara, tambia 16, nansah ma yaqum biamaliyati al-ilaj ayaqra hadhihi al-kutub. Anasema kwamba anatoa tambia ya mwisho kwa wale wenye kusomea wagonjwa, wasome hii vitabu, wavisomesome sana vitabu kama vile hivi. Hata tuvionyeshe kidogo wavione. Kuvionyesha hivi kitabu kama vile hivi wavisome, kitabu kama vile hichi. Kitabu kama vile hivi ndio watu wasomesome sana sana. Na hapa ndio mwisho wetu, tumemaliza darasa letu maalama majini melala na yuko macho na tiba yake na taratibu yote na tiba zote tumemaliza. Kitabu kama vile hivi na kingine kama vile hichi, unaona, kama vile hichi hapa, kama vile hivi, unaona. Hivi vitabu watu kujaribu hivyo, japokuwa mwanadamu akamiliki inakuwa ni hivyo tu. Mwanadamu sio labda unaona kuna vitabu vyote tena kuna makosa fulani yako, lakini amejitahidi kiasi kikubwa alhamdulillah, lakini makosa hayakosagi. Lakini inshallah yale machukua ile haki ama ile mambo yangine achana nayo, yale mabaya achana nayo, chukua ile ya haki. Kama vile haya tumekufikishia ni mambo ya haki, sasa chukua inshallah. Tunaenda katika etapu ya tatu, tuwaonyesheni kama jinsi mko mnasikiliza zile tiba zetu alama za mauchawi na tiba yake na maalama ya mashetani pamoja na tiba yake. Jinsi mnavyokuwa mnaona, tunaonyesheni na tiba zile mbaya mbaya ili muone naam hizi tiba ni mbaya. Etapu ya tatu sasa, tazameni vitu anafanyaga, tazameni. Bismillah, Bismillah. Yani nasemaga mamitete, mamitete mnaona? Na faranga, one jamani, kama ni dola, Bismillah. Ona faranga hizi. Ona. Ona. Ndio fiera, unapo sana vitabu fiera, mnaona jamani? Jamani kina mama, kina kaka jamani. Sasa mimi kina mama. Ona na ampuli, tazama na ampuli hapa. Yale nakuwa naambieni na mampuli haya mnayaona. Huyu ni mama yetu ambaye katubia na angaliki hai na Mungu amlinde, amlinde Allah. Anaona kama nsi kufa kafiri kama fundi fulani wa barabara ya 5 ameenda na wengine kama barabara 16 na wengine ambayo siwezi kuwataja. Unaona, anaona nisije kufa jamani. Ubora ni dunia nikose lakini nipate akhera, na ndio kubwa tunapigania. Mnaona? Una hivi ni fiera ampuli nafikiri naiona. Kama nataka kuwasha, unataka kama uko labda ni zile za kuangia usiku, uona mampuli. Si haya? Yani mampuli labda kiwango usiku na wakaga. Mungu ni mjuzi zaidi anajua. Mami tete mnaona, matusha toma ushanga mnatuona, ona vifiera bibi ni vifiera. Mnaona? Ili watoto waonesheni ili muone mambo kama vile haya. Mnaona? Mnaona? Viko vingi sana. Tunafahamisheni. Ona. Ona. Ile na ile ngozi ya saa, ile ngozi. Unaona? Sikia kengele. Sasa tuwaonesheni kina mama na kina kaka na wazee wetu kama hizi sio tiba. Kama uliwahi kumchangia mtoto wako, wallahi fanya haraka. Pepo ya Mungu usikuipata. Wallahi na hapa pepo ya Mungu hivi. Kuyatuma shetani hivi. Unakuwa vile mwenda wazimu. Mtu akivaa jamani. Mwenda wazima barabara wavaje hata na hivi. Lakini wale wazima wanavaa hivi. Ona na saa ngozi. Ngozi kani ya nyani. Hii nafikiri ya nyani, sameni vizuri. Ngozi ya nyani. Hiyo yote akicheza imizuka anavaa vyote hivi unavyonaga. Ili yote mamitete anavaa. Anakaa vile mwenda wazimu, si mwenda wazimu. Mna kama kisu unavyoona. Unaona? Hii ni ngozi ya nyani wanavaa yote hivi. Unaona ngozi ya nyani. Tena naonyesha ile etape ya tatu hii. Tena tunaonyesha sasa hapa sasa kuna kitu kimefungwa. Kimefunga na nini? Na mauzi humu ndio kuna vitu vya ajabu humu sasa. Humu unakiona? Hichi ni kierizi hichi. Lazima akivaa. Ona kierizi ukubwa wake. Akivaa hichi kierizi lazima akicheza mizuka lazima akivae hapa au mkiuno anakivaa hichi. Ngoja nitakitatua, ngoja tafute wembe nikitatua mkione. Bismillah, Mungu atalinda. Niko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atalinda. Tena onyesheni vitu watu wanafanya na maucheo tu watu wako nayo. Alafu tena hii ni ngozi emefanya irizi na ngozi ya sungura. Hii ni ngozi ya sungura hii. Kuna vitu viko ndani hata vikate kila Muislamu avione. Bismillah. Allah atalinda, niko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mimi hata nikifa hii dunia si lolote, nipate tu akhera ndio kubwa. Na napigania tu akhera tu kwa uwezo wa Allah. Anipe akhera Mwenyezi Mungu, na kuomba nipe mwisho mzuri, unipe ucha Mungu, nipe ucha Mungu, na unanipushe mbali mimi na watoto zangu na mke wangu na kushirikisha Allah. Unikinge mimi na watoto zangu na mke wangu kwa kushirikisha Allah, na wengine Waislamu wakinge wasimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la hatari shirki ambao unasema kama hauwezi kusamehe. Nataka naonesheni mpaka ndani, bismillah, naonesheni vitu viko ndani. Hichi ni kirizi, wakati akicheza lazima awe nacho. Hii ni etapu ya tatu. Bismillah, tuonesheni vitu viko ndani. Kwa ajili yake Allah, tazame. Yaani ambaye ni herizi, unaona? Unaona? Hii ni ngozi ya sungura. Ni kangozi ka sungura kama susaka, kangozi ka sungura au kamnyama mwingine tu au kanyani tena vile vile. Na hichi ni kirizi, na kiko ndani. Acha ni kichane na hichi, bismillah. Bismillah. Hivi ndio akitaka kuanga hichi dola anapaa. Akina akija pale kwangu atanata pala susubutu. Utapata shida, utanata. Utapata shida. Kifika pale kwangu ni baraa. Niko na Allah, hautaniona hata kama ukiingia hautaniona. Hautaniona mimi. Hivi ona vitu viko hemo. Tano naoneshe kidogo kidogo naoneshe.
Bismillah. Nasema tu bismillah, hata ni uchawi nitaushika kuna kitu. Bismillah. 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 Unaona? Jamani, kama ni mavi ya nini? Kama ni vitu gani nitia ndani tunini tungi sana. Tazameni. Tazameni, tazameni, tazameni tu kwenu. Tazameni, tazameni. Mnaona jamani? Kuna manyoa ya kuna manyoa ya kondoo na upupu. Na upupu. Jamani, na upupu huyu, upupu huyu hapa, upupu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Upupu. Upupu huyu hapa, upupu. Unaona? Imechanga manyoa ya kondoo, manyoa kama ni ya nini, ya nyani, manyoa kama ya kitu gani, vitu vingi sana imechanga na vingine vingine viko humu. Na kama kisi mnavyoona. Hii hata naonyesheni Waislamu hizi tiba mbaya mzione. Haya tunayasema wewe mko hamyajui. Hai liko tofauti. Kama kisi mnavyoona, mnaona? Tunataka tuwaonyesheni ili hizi tiba mbaya mziache, mchukue hizi tiba zetu, tunawapeni alama za majini na tiba yake. Na tunawapeni maalama ya mauchawi na tiba zake. Alama za majini zinapatikana milala 13, na alama zinapatikana za mtu yuko na majini yuko macho 6, na alama za mauchawi 12 na maalama yake, tukapeni maalama yake na tiba yake. Hizo ndio mchukue jamani. Tunakuwa tunaonyesheni hiyo tiba yetu na tunaonyesha tiba mbaya hawa jamaa, ili mzione kesho kesho yake mjiepushe. Tazama. Na hii tunaona ile etape ya kwanza, etape ya pili, ya tatu hiyo. Bado viko vingi. Tazameni vingine hivi. Unaona? Mnaona jamani wa Islam? Mnaona? Makengere, unaona? Mampul, mabifera, mamitete, maushanga, kama gisi mnaona. Unaona jamani? Tazameni jamani. Hakuna mama ndugu yangu, kina mama. Maana mama kama na wewe uko na uone kufanyia hivi mama, wallahi utakufa kafiri mama. Wallahi na hapa utaingia motoni milele. Ndio Allah akasema hata msamee mshirikina ni motoni milele. Oh. Atamsamee mtu kama vile mwendo wazimu. Mungu atasamea mwendo wazimu. Oh. Oh. Ila kwa vitu kama vile jamani Waislamu. Tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuje kusomewa Waislamu. Hizi tiba kama haujui kuzifanya njoo tukufunze. Hapana, wewe ndugu yangu ambao unawachimbua, unawavika watu hivi, njoo nikufunze tiba nzuri. Ndio utumie hii tiba ya kuabudu mashetani, na kuvitii mashetani uviache. On. Hiyo ni etape, etape ni etape. Hiyo ni etape ya tatu. Hizi ndongo zake ambaye anataka kuvaa na kigoma, nafikiri niwe na vigoma, Unaona? Unaona? Mtoto waonesheni na vigoma, mnaona? Nguo nyeusi. Mnaviona? Mnaona? Etape ya tatu hiyo. Mnaona? Mnaona? Nyeusi hapa. Unaona? Hii tena onyesheni kama ni balaa, kama ni shetani wa Kirundi, kama ni shetani gani, unaona? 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 Unaona kanzu yake, kanzu. Kanzu ya chui. Unaona? Unaona kisi inavalia waka. Tazama, tani kuonesha. Unaona? Unaona? Hii ni balaa Uislamu, balaa. Unaona? Etapi ya tatu hii. Etapi ya tatu. Nataka nikuoneshe na etapi ya 4 inshallah. Etapi ya 4. Tunakuonesha hizi tiba zetu na tunakuonesha tiba mbaya kinyume chake. Tunakupa tiba ya haki ya sunna ambayo Mtume kaitumia na maswahaba wakaizitumia, ndio hizo za Qur'ani na dua. Alafu tunakuonyesha, tunaenda tunakuonyesha tiba mbaya za washirikina. Tunaenda etape ya 4 inshallah. Waislamu, hizo nafikiri ni faranga za Kongo. Za Kongo, alafu hii nayo tena. Zote ni za Kongo zote. Zote hizi faranga za Kongo. Tazameni, faranga za Kongo hizi. Hii ni faranga 10 ya Kongo. Alafu tena hii ni faranga tena 10 na vile vile ni faranga 10 tena. Ni faranga 10 tena ya Kongo na hii. Hizo ni faranga zote za Kongo zote zinaziona. Faranga za Kongo.
Sijui kama ndio maana yake nini sijui. Na ile franga tena vile vile 100,000. Hii ni franga tena vile vile ya Kongo. Franga tena vile vile. Hii franga kama ni franga 500,000 ya vile vile kani ya Kongo tena vile vile kama kisi mnavyoona. Unaona? 500 ya Kongo. Unaona? Hii ni etape ya tatu hii inshallah, etape ya tatu. Hii ndio zile kengele wanapenda kuvaa kwa miguu hizi. Anaruka kama iko anataka kuanga iko juu kwa juu, ama iko anacheza mizuka yake ndio anavaa kengele hii. Unaona? Anavaa kengele. Hii ni etape ya tatu. Na hii ni etape ya nne tunaonesheni namna mko mnasikiliza zile tiba zetu ambazo tumezitoa na tunaonesheni tiba mbaya kinyume chake, ili muda mnaonaona muone kama hata kesho yake mtoto wako au nana akikomba faranga ya hivi usitoi, na kama tayari kutoa fanya chini na juu ukabisambue hivi vitu, bila hivyo utaingia moto japo kwa unasali wewe au chimuliwi. Lakini madamu umesaidia neno au pesa au kumwelekeza nenda fasi fulani, na wewe uko pamoja nao. Etapi ya nne hii tunaonyesha etapi ya nne. Etapi ya nne mnaona? Mnaona? Unaona vitu kwenu. Mnaona? Etapi ya nne. Sasa vitu vyao mkoba wao. Bismillah. Bismillah. Unaona? Unaona? Ile etapi ya nne. Oh, pako mipira. Ona mipira. Kuna vitu vingi sana. Oh, mipira. Oh, kinyuko kama kufika kwa baharini wanatana koga sijui. Kinyuko. Wafika kwa baharini kama kwa naonga wanga, wanatana chikogea zao. Unaona? Ona. Ona kama vile hapa. Mnakaa ona jamaa. Mambo ya ajabu sana. Tazameni jamaa Islam. Sisi tunaonesheni tiba, tunapenda tiba nzuri ili mjiepushe na hii tiba mbaya. Ile tape ya ine tunaona tunaonesheni. La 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 la. Eba. Kuna vitu sababu ya ajabu iko humu. Ona. Ona. Ona vitu kama tunga unga na naogopa hapa labda usikuangukia hapa. Ona. Tushaka tudogo tudogo. Labda watu waonesheni. Tudogo tudogo tushaka tudogo tudogo. Unatoa na utu. Unatoa tushaka tudogo tudogo sana buko umejaa. Unaona ndio hapo. Kama tu gani kama tu fiera kama tu gani vitu vya ajabu ajabu na tope tumechanga humu. Haya ndio mambo ya uchawi kama jinsi mnavyoona. Lakini sio kitu chochote, Mungu atanilinda. Hata nikiushika Mungu niko na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza niko na udhu, nimeomba dua, nimefanya kila kitu. Ala niko na Allah, niko na Allah. Ala simshaki, ala tanilinda, ndio maana hata nashika, hata kama uchawi nashika. Allah hawezi kuleta matatizo yote. Allah hawezi kukubali niletee matatizo. Allah hawezi kukubali. Unaona? Ona humu ndani, ona vitu humu ndani. Ona. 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 Mnaona jamaa, tazameni. Naogopa hapa meza yangu bisi kuchafua meza. Ona. Hii tena naonesheni tiba, mnaona ile tiba ya haki. Naonesheni hii ya jamaa eti ni tiba, kumbe ni mambo ya kuabudu mashetani, eti ni tiba. Kuna tiba ya ngoma, kuna tiba ya kuvaa vile, kuna tiba ya kuchinjia majini. Kuna tiba ya hivyo jamaa na Islam. Tumeogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kina mama, kina kaka, wazee wetu jamaa. Hii tunaonesheni. Hii ndio etape ya nne. Tunaonesheni, tunawatilieni kidogo ile tiba yetu na tunaendelea la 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 bila mwaika sasa la. Unaona? Na mipira, ona mipira. Unaona? Ile etape ya nne, etape ya nne tunaonesheni etape ya nne. Inshallah nafikiri na ndio itakuwa mwisho wetu hapo kwa etape ya nne inshallah, alafu tumalizie ile tiba, malizie muone tiba hiyo na mzagaze hizo tiba za haki na watu wasichukue hizi tiba ambazo tunawapeni. Wallahi mimi tiba ndio natumiaga hii tiba. Swagi natumiaga sidri wala habati sauda, japo kwa sio makosa kuitumia, sio makosa, ni vizuri. Lakini madama mimi niko natumiaga tiba kubwa ya Qur'an, ndio tiba kubwa kuliko sidri habati sauda. Hiyo ni tiba kubwa Qur'an na dua ni tiba kubwa kuliko hivyo, na ndio maana natumiaga mimi. Sio kila zicha zingine ni hizo hizo. Japo kwa ni makosa, sio makosa kutumia sidri Na habati sawa. Sema kosa, kuna watu wanapenda kunielewa mimi vibaya. Ah, Mwalimu Jafari anakataza tisidiri na Mtume ametoa ruhusa. Ndiyo, mnanielewa mimi vibaya, mimi sikatazi kutumia sidiri wala habati sauda, bali mimi nawaambia nichukueni tiba kubwa. Unachukua dawa ndogo, chukua hii dawa kubwa Qur'ani. Na hizi dua tumekupa kupa. Unaona? Japo mnaumo tumetaja sidiri, habati sauda tumetaja, lakini tunakuelekeza tiba kubwa ni hizo za Qur'an tumekupa na dua. Hiyo ndio kubwa. Ukiona umeshindwa hapo, sidira haitafaa wala habati sauda haitafaa. Sasa tushikamane. Inshallah, hiyo ni etapu ya 4 tunaonesheni. Miti miti na miti miti kani miti ya wapi hatujui. Ona ibuyu kani ibuyu hapa hatujui. Unaona? Unaona? Kani mtu hapa hatujui, unaona? Unaona? Kama ni kimtama, kani vitu gani vile maua mnaonaga maua mnaonaga. Na humu kuna miti miti humu. Miti miti kani miti gani tujui, unaona? Hii miti miti kama gisi mnavyoona. Sasa tunaonesheni, hii ni tapi ya 4 tunaonesheni. Mnaona zile tiba zetu na huku tunaenda tunawadhihirishieni kidogo kidogo. Unaona? Inshallah mpaka pale muone. Kama gisi mnavyoona. Mnaona? Sasa tunaonesheni. Kama gisi unaona kuna kamkasi, kama gisi unaona mkasi. Kuna vitu vingi sana hao watu wanafanya. Unaona kama vile haka. Vitu vingi sana. Unaona vitu vingi kumshashe. Inaogopa tu si kuchanika hapa ni unga unga mtu unaona? Unaona kisema maika. Unaona? Unaona kisema maika. Unaona? Unga unga kwa tena unga wa rushe. Unga wa rushe. Kokota kidogo hapa ni unga wa rushe kama vitu gani sijui havijulikani. Unaona? Unaona? Unga wa rushe. Hiyo ndio utaona labda ni vitimba au labda ni mauchawi fulani. Kitimba ni uchawi. Labda ni uchawi fulani. Akijipaka hivyo akipa mtoto, mtoto anaharisha. Ataharisha, moto utapanda, vitu ya ajabu. Akifanya hivyo ifanye tayari. Mambo kama vile haya. Ni mambo ya ukafiri tunafanya. Hawa chimamzuka ni wachawi, hawa chimamzuka wako balaa, kila kitu. Ona vitu wanafanya. Unaona Islam? Hiyo ndio etape yetu ya 4. Unaona vitu kwa ndani kama kisi mnavyoona. Vitu vya ajabu ajabu Allah. Sasa kina mama, lengo tumeonyesha hivi ndio yule ambaye tayari kuna na yeye amuigie, ama na wale tayari kufa wala shirikina wakaacha vitu, mvitoe na nyinyi, msiviogope, vitanifanya kilema. Mbona mimi hapa niko navionyesha na nitavichoma na nitaonyesheni sasa nitavichoma nitaonyesheni. Mbona vifanye kilema? Amefanya kipofu. Mbona vinui? Niko pale pale, niko na Allah. Mtegemee tu Allah mama. Muogope Allah peke yake. Acha kuogopa hivi. Unaogopa nsivitoe sikutudhuru, utaudhuru tu gani? Mbona mimi niko na watoto, mbona watoto hawadhuriki? Na vichoma, mbona watoto wangu wako hai? Ala na wakinga pamoja na mke wangu. Sasa lazima muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ile etapu ya 4 tunamalizia, alafu tuingie katika mada yetu tena vile vile muendelee kutazama tiba yetu.
اللهم لك الحمد، أنت قلت وقولك الحق المبين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. وقلت وأنت أصدق القائلين. ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما.